Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali wilayani Kondoa zimezua mafuriko na kuleta athari kwa baadhi ya wafanyabiashara. Wakizungumza na One Step Mediatz, baadhi ya wafanyabiashara wamesema mvua hizo zimeleta maafa kutokana na uwepo wa miundombinu ya zamani ya barabara pamoja na mitaro midogo ya kupitisha maji, hali iliyopelekea kujaa kwa maji katika baadhi ya maeneo, huku wakiomba serikali iweze kuweka mifumo mipya ya miundombinu ikiwa ni pamoja na upanuzi wa
Siku ya leo mvua imenyesha kubwa sana. Kwa kweli mimi ni mama ntilie, maji yameingia ndani kwangu kwenye mgahawa na vyakula vyote vimeharibika. Sina mtaji tena. Barabara ni nyembamba, mifereji pia nyembamba. Ni kila mwaka tunataabika hivi. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie.
Nadhani mwaka 1998 kwa wale ambao mko wamezaliwa, vitu kama hivi vilionekana. Ni mafuriko ya hali ya juu sana.
Naam.
Nadhani kwa upande wa Njia Puma na airport wangeweka mitaro mikubwa na mitaani pia. Hii ndio hali inasababisha namna hii mpaka kuona mafuriko namna hii, kwa sababu hamna njia elekezi moja kwa moja kupitia maji. Hivyo kwa kwamba serikali kwamba ingeboresha miundombinu.
Kama tunavyoona watu wote kwamba mvua imenyesha, lakini imenyesha kwa kiwango kikubwa, hatimaye maji yamekuwa ni mengi. Lakini kwa maji mengi kwenye mitaro inasababishwa na mitaro kutokuwa mipana kama inavyohitajika. Kama ukiangalia mikoa mingine kwamba mvua inapokata maji yanatiririka na yanaenda, lakini kulingana na location ya hapa Kondoa kwamba mitaro imetengenezwa lakini sio kwa kiwango ambacho kinahitajika. That's why maji yanashindwa kutiririka kwenye mitaro ambayo imetengenezwa na kwenda sehemu ambayo inahitajika. Na kwa kweli serikali inatakiwa tu iongeze ukarabati kuhusiana na hii mitaro, iongeze kiwango kidogo. Kama mitaro ina kina kifupi, basi iadjestiwe kidogo ili maji yaweze kupita vizuri.
Na sijawahi kuyaona kabisa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kondoa Bi Hija Suru amewataka TARURA kusimamia vyema wakandarasi wanaopatiwa tenda za ujenzi ili kutengeneza barabara zenye viwango, huku akiwataka wananchi kutumia mvua hizi zinazoendelea kunyesha kuotesha mazao ya muda mfupi.
Wenzetu wa TARURA wasimamie wakandarasi wanaofanya kazi za kutengeneza hii mitaro. Kwa mfano, kipindi hiki cha mvua nyingi ndio wanaweza kupima kwamba je, mitaro iliyojengwa inaweza kumudu maji au hapana. Wasimamie kwa ukamilifu wale wenzetu wanaopewa kazi za kujenga mitaro katika mji wa Kondoa, ili mitaro ijengwe ikiwa na kiwango kizuri cha kuweza kupitisha maji. Tunaona maji haya yanakwenda kuathiri ndugu zetu kwenye baadhi ya makazi ya watu. Mpaka leo hii kuna makazi ya watu yameshaingia maji ndani, na tuombe tu Mwenyezi Mungu atuweze kutuletea mvua zenye heri, sio za shari. Hilo ndio kubwa tunaliomba kwa Mwenyezi Mungu. Kimsingi ninasema kama kiongozi kwamba kila kitu ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Jua alileta yeye na mvua leo ameleta yeye, na sisi tuna imani kubwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunapimwa kwa kila namna. Kwa hiyo ninachoomba na kusisitiza ni wananchi kutumia mvua hii kupanda maharage na viazi ili tuweze kunusurika na balaa la njaa ambalo hali halisi ya Kondoa si shwari kabisa. Mazao yaliyotangulia hasa mahindi yameharibika kabisa.
Kutoka wilayani Kondoa, Niza Mafita, OSM TV Online.